Waandamizi kabisa wa uwanja wa Sinza Star ambaye vijana wengi sana ameweza kuwasaidia. Unajua kuna wale wachezaji wanaokuja wakiwa mapumziko hapa wanapata vile vitu vya kimpira. Bwana njoo Bauba. Bauba mtu hatari kabisa.
Bwana niambie ndugu yangu.
Shwari.
Mambo vipi ndugu yangu?
Inakuwaje?
Kama kawaida vipi?
Bwana nakubali sana.
Nakubali ndugu yangu sana.
Na mimi nataka tuanzie hapa afu tuje kwenye chama lako la Young Africans. Moja kati ya watu ambao unaliaminia chama lako la Young Africans.
Chama langu la Yanga naliamini sana ndugu yangu. Chama langu la Yanga naliamini mno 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 mno. Naliamini mno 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 mno.
Bwana tuanzie nini siri ya uwanja huu kuendelea kumaintain wachezaji wa ligi kuu, kuendelea watu kuupenda sana, kwa sababu kuna almost wachezaji kama 9 humu wanaocheza ligi kuu wapo hapa wanatoa mazungumzo.
Uwanja huu bwana. Ndio. Sio tisa tu, wachezaji wako wengi zaidi ya 15 hapa.
Nimezungumzia wa ligi kuu kwanza.
Wa ligi kuu wako wengi zaidi ya 15. Siri kubwa ya uwanja huu bwana, huu uwanja huu ni wa muda mrefu toka hata sisi tumetoka mikoani huku tunausikia. Uwanja huu wanacheza maprofessional wote unaojua wewe. Yaani katika uwanja huu mtu ambaye achezi labda useme ni Samatta tu ndio huwa aje. Na kwa sababu labda anakaa kidogo nje ya mji.
Ndio.
Lakini watu wote unajua wanacheza ligi lazima wacheze hapa. Yaani hapa kama hujui kutuliza huwezi kufanya mazoezi. Yaani hapa kama hujui kutuliza, control zako za chumba hapa uchezi.
Control zako za hapa kama meli hapa.
Haujui uchezi mpira.
Hutoi mazungumzo.
Kwa hiyo maprofessional wote wanacheza hapa kama unavyoona hapo ligi kuu. Unamuona hapo, unamuona Abda Kasim, unamuona John Mbise, unamuona Tiba, unaona dogo mjanja anaitwa Festo yule anajua sana mpira, unamuona Jaa anajua mpira.
Kiombo.
Tuna striker mmoja ametoka sasa hivi anaitwa Godi anajua mpira. Kuna Sentafri anaitwa Mlimpili anajua mpira. Yaani hapa tu wamejaa kede na kede na kede na kede.
Ndio.
Yeah.
Inakuwa ina faida gani kuona nyota kama hao wanavyokuja? Maanake kuna timu labda ya vijana wanaotokea Sinza au sehemu tofauti tofauti wanako train nao. Faida gani nyinyi ambayo mnapata sasa kama kwa vijana hao?
Kwa kitu ambacho nakiona wanapata sana exposure kwa vijana wadogo wadogo. Hapa pia ukiangalia kuna watu sana wanaosimamia mpira, mawakala wakala wengi nadhani wako wengi wanacheza mpira. Wanapa sana exposure kuweza kuwapeleka hatua nyingine kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wajanja wengi sana wanaocheza hapa lazima, yani ukicheza mpira hapa kama unajua, lazima utapata mtu atakuinua utaondoka. Vijana wengi sana wanatoka hapa wanaondoka. Kuna mfano ambao vijana wanaweza kukutajia wanaojua mpira, watoto wadogo wako hapa. Kuna kijana mmoja anaitwa Festo, kuna kijana mmoja anaitwa Godi.
Festo yule naona anacheza ligi Zanzibar.
Anacheza Zanzibar. Sijajua ni timu gani lakini anacheza Zanzibar. Lakini ukimwangalia anakupa kila kitu kwenye mpira. Kuna kijana anaitwa Justini anajua sana mpira. Kuna kijana anaitwa Godi anajua sana mpira. Kuna Sentafu anaitwa Ali Mlipili anajua mpira kuliko hata huyo Mlipili.
Huyo Godi ndo yule dogo winga ambaye alikama alimchukua
Ya, kuna dogo mmoja alikama naona anataka kumchukua. Anajua sana mpira. Bado hajakuwa maongezi rasmi lakini wapo katika hatua za kuweza kuongea. Ila dogo anajua sana mpira. Bado
kwa haraka haraka ana vitu gani? Maanake bila shaka Ali ni mtu wa mpira mpaka amuone ni mtu
huyu dogo bana kwenye mpira wanasema lazima uwe na B tatu. Huyu dogo anaweza kata na B 4. Ana ball control, ana ball balance, ana ball brain.
Ana speed
Ana speed ya kwenda mbali. Anajua sana mpira.
Ndio.
Ya, anaitwa Godi.
Godi.
Ya, anajua sana mpira. Ya.
Bila shaka wadau watakuja kumtazama maanake ni mtu.
Wadau watakuja kumuona. Yaani kwa jinsi anavyoenda akipata kama hivi akipata timu akacheza msimu mmoja, nadhani anaondoka.
Ndio.
Ya.
Tunazungumzia chama lako la Young Africans katika msimu ambao umemalizika, imeonekana kufanya vizuri kwa kubeba makombe yote ambayo wamefanikiwa kushiriki ukiacha ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwanza unazungumziaje kwa namna ambavyo msimu huu ulikuwepo mpaka mmefanikiwa kuchukua ubingwa especially huu wa ligi kuu soka Tanzania bara?
Na kwa msimu huu ndugu yangu nikisikufiche, msimu huu tumeunguruma sana. Yaani msimu huu nadhani ulikuwa na Mungu alitupa karata zetu kwetu zote. Tumecheza kafu, japokuwa kafu hatukufanya vizuri, ni mistake ndogo imetokea, lakini makombo ya ndani yote tumeweza kuyachukua. Timu yetu ilikuwa iko bora, nadhani nyinyi mmeona. Maji yalijitenga na mafuta.
Na mafuta.
Timu yetu ilikuwa iko bora, iko bora, iko bora, iko bora sana Yanga Afrika. Na nadhani hata msimu huu unaokuja
Mlifanikiwa wapi zaidi kwa namna ambavyo mmefuatilia kikosi chako?
nje ya uwanja tulifanikiwa 100%. Timu yetu si ilishinda sana nje ya uwanja, viongozi wetu wako makini sana. Viongozi unaona nembo Yanga Afrika, unaona nembo Yanga Afrika. Yanga yenyewe yenyewe original, sio Yanga ile ya nini. Yanga Afrika yenyewe. Mbona uniulize jesi hivyo au si umeona FA, mbona uniulize vitu hivi?
Nje jezi. Jezi ya kwanza yenyewe alafu uzi wenyewe bwana, nani huyo nyuma huo tuone?
Si unaona jezi yenyewe? Hiyo Abubakar Komeni. Wewe Abubakar Komeni, sasa huyu ndo mwandamizi hapa.
Bakari Komen.
Katika watoto wote ni Mundo kaka hao anacheza mpira hapa sasa hivi kwenye ligi kuu. Yeye ndo anacheza timu kubwa na yeye ndo anawapa sana watoto sana exposure. Na ana roho nzuri sana.
Ana roho nzuri ya hali
Ya ndo kainua watu hao tunaokutajia wote wako chini yake.
discipline yake ya hali ya juu sana.
Sana. Mazoezi anakuja saa 9 hapa.
Naona.
Yaani ukiacha mazoezi ya Yanga hapa anafanya mazoezi saa 9. Mpaka saa 12 anafanya mazoezi hapa. Anaweza kaanga anafanya mazoezi KMC, wamemaliza saa 8 wakamaliza saa 10. Saa 10 akapitiza akaja hapa kufanya mazoezi. Kwa hiyo namuona mbali ndugu yangu.
Ndio.
Mimi ni kaka yake namuona mbali sana.
Ndio.
Yeah.
Bana, tuambie, tunasemekana kuna baadhi ya nyota ambao wanasajiliwa, lakini kuna nyota ambao baadhi wanaweza wakaachwa ikiwemo Clatous Chota Chama. Hapa tunaona kwamba mpaka sasa hivi hamna mazungumzo yoyote. Kwa upande kama Clatous Chota Chama ambaye kwa tangu amejiunga na Yanga akupata nafasi sana ya kuanza labda kwenye kikosi cha kwanza, lakini mwisho amekuwa na wakati mzuri au wasaa mzuri.
Nikianza na Chama bila kumvunjia heshima, ni mchezaji wa daraja la juu sana. Na kwa mimi kama ni shabiki wa Yanga kindakindaki, mwanachama wa Yanga kindakindaki, mimi ningeweza kuomba uongozi wangu kama unaweza hata ku extend contract hata mwaka mmoja, wangemuongezea bila kumkosea heshima. Lakini pia wachezaji waliopo pia bado ni wazuri, lakini kwa hao wanaoachwa itategemea na mikataba inasema nini. Unajua timu inaacha watu kulingana na mikataba inavyosema. Lakini kwa mtu kama Chama bila kumkosea heshima, mimi ningekuwa niko kwenye uongozi ningejaribu ku extend hata mwaka mmoja.
Ndio. Mwakani mna mashindano mengi kwa maana ligi ya mabingwa mkiwa mnadaiwa kufanya vizuri kule, kwa sababu ndani mshathibitisha kwenye misimu au misimu minne hii kufanikiwa kuchukua ubingwa hapa ndani. Maeneo gani watu waboreshe zaidi kuhakikisha kwamba squad yenu inakuwa vizuri kuelekea kwenye msimu ujao muweze kufanya vizuri kimataifa mpaka hapa ndani?
Na eneo ambalo naona tunataka tulifanyie maboresho ni eneo la striker. Mtu kama Dube ni striker mzuri, mtu kama Mzize nadhani yuko kwenye tetesi za kuondoka, asilimia kama 80 anaweza akaondoka nadhani. Kwa tetesi ya sisi ambao tuko ndani ndani ya Yanga tunajua jua story story, anaweza kama akaenda Zamalek. Kwa hiyo tukifanya replacement ya Mzize tukimpata mtu kama, kwa mimi binafsi umoyo wangu, mimi nilikuwa napenda sana aje Soa. Yaani mimi Soa naona anaweza kavaa viatu hata vya Mayele.
Jonathan Soa.
Soa yule wa Singida mimi namu appreciate. Kwa mimi ningependekeza asajiliwe Soa. Lakini kwa sababu uongozi pia tusiwezi bila kuwakosea heshima, wao wana macho mengi, wana mtu kama engineer ni mtu ambaye jicho lake ni kubwa kuliko sisi, ambaye watu wote katuletea yeye na wanatufanya kazi nzuri. Kwa hiyo kama akituletea Soa mimi nadhani nita appreciate. Akituletea mtu mwingine zaidi ya Soa na appreciate pia. Lakini mimi kwa binafsi ningependekeza Soa aje pale. Soa angetusaidia. Soa
Kwenye idara ya Khalid Aucho watu wengi wamependekeza kwamba atafutiwe mtu ambaye atakuja kusaidiana naye wa quality ya Aucho kuhakikisha kwamba anawatoa pale kwenda katika level nyingine.
Kwa mimi binafsi bado pia nitaweka objection kwa Khalid. Khalid bado mimi namheshimu, bado ana muda wa kucheza mpira. Labda sana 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 kwa mimi ninachokiona, labda angeongezewa pia naye mkataba. Sioni kama kuna haja ya kumuongeza mtu mwingine kwa sababu yuko Duke, yuko Muda. Yaani mimi kwa Yanga yangu naona bado haija. Yaani bado sioni kama kuna pengo kubwa la kusema Aucho. Mimi naona kama Aucho bado aendelee kuwa mchezaji wa Yanga. Mimi binafsi naona Aucho bado anastahili kuwepo Yanga. Kama watamuongeza mtu mbadala sawa, lakini unajua wengi sana wanaongea mpira, wengi sana hawajui. Mimi nimecheza mpira, mimi naelewa nimecheza mpira mpaka level daraja la kwanza. Sijataka kucheza ligi kuu. Lakini ligi kuu ningetaka kucheza, mimi ningecheza ligi kuu. Lakini kwa mimi kwa uelewa wangu wa mpira na uelewa, Aucho bado anastahili kucheza Yanga.
Ndio.
Muda anastahili kuwa mbadala wa Aucho, Duke anastahili kuwa mbadala wa Aucho. Sioni kama kuna haja ya kuchukua mtu.
Muda kama mnyama hivi anamnyemelea yani kwa kishindo.
Muda hawezi kwenda muda. Unajua wala hizi rumors zipo. Bongo ukisikia rumors ya asilimia 90 ujue kweli. Inawezekana kaenda mpira, unajua maisha ni hela bwana. Kama anaweza kaenda inshallah, lakini mimi ni watu wachukue, lakini kwa mimi kama Muda ningependa abaki Yanga.
Kabaku.
Yaani timu yangu iliyokuwepo ile ningependa Yanga ibaki ile ile. Kama kuacha watu wachache sana. Lakini kwa wachezaji ambao tunaona ni wazuri, tuwajaribu kuwaacha, tuwa extend hata mwaka mmoja mmoja tufanye nao kazi.
Simba watani zenu mmewafunga mara 5 mfululizo.
Ndio.
Wanakosea wapi kwanza? Maanake mnakokutana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa mimi kama Simba sitaki kusema wanakosea wapi kwa sababu mimi napenda tu waendelee kukosea ili sisi tuendelee kufanya vizuri. Nikisema wanakosea wapi na maana nitawashtua kwenye kama mtu umelala afu mtu anakuamsha usingizini. Mimi naomba aendelee kukosea ili sisi tuendelee.
Lakini sasa hii kama inakuwa inapoteza test, unajua ile Simba na Yanga ile azi, yani mtu aanze anakaa wao wamefungwa mara 5.
Yaani mimi narudia tena bwana ndugu yangu Dede. Simba mimi bila kuwakosea heshima ni klabu kubwa Tanzania. Nataka waendelee hivi hivi kufanya vibaya, sitaki kuwashtua, nikiwashtua na maana sisi tutakuwa ndo yale yale tena nyuma, sisi nataka tuchukue zaidi ya mara 6 mara 7 tuendelee kuchukua. Kwa hiyo Simba waendelee kukaa hivi hivi kulala tu. Nasikia wana wachezaji 11, sasa itakuwa balaa hilo. Mimi nataka waendelee hivi hivi kulala.
Makipa wote wanaweza kawaacha.
Ninavyosikia kwa wao ninavyosikia, lakini sina uhakika.
Kwenye mpira hii kuacha wachezaji 11 na ulikuwa unajenga timu ina afya?
Ina haina afya kwa sababu lazima tena mwanze kutengeneza timu upya. Mfano kama Simba umeona msimu uliopita haikuwa timu mbaya, ilikuwa ni timu nzuri. Umeona kama walifika mpaka nusu finali shirikisho.
Finali.
No, finali, not finali. Finali walifika, not shirikisho. Not nusu finali, walifika finali. Sio timu mbaya, ilikuwa ni timu nzuri, japokuwa waliijenga timu. Sasa mimi nimekuja kushangaa, nimekuwa surprise kuniambia tena kama wanawaacha wachezaji wote. Hicho mimi ndo nilichoshangaa. Ndio maana nikasema adui siku zote muombe njaa. Dede vipi? Acha tuendelee kurudi nyuma, si tusonge mbele.
Bwana Azam hawakutishi, maanake usajili ambao wanaonekana kufanya Ibenge, kocha mkubwa mwenye uzoefu mkubwa wa michuano ya kimataifa, lakini na soka letu la Afrika, lakini namna ambavyo sajili zao, unasikia Himid Mao mwandamizi, unamsikia Aishi Manula mwandamizi.
Yaani kama wanazamilia kitu fulani hivi.
Bila kuwakosea Azam heshima, Azam ni klabu kubwa, ni klabu kubwa sana Tanzania. Wanachokosea mimi na pia mimi naombea pia nao waendelee kuteleza hivyo hivyo ili sisi tuendelee kuchukua ubingwa. Kwa sababu tukisema tuombee Azam pia wazuri watatusumbua si Yanga. So mbona wakitufunga goli moja watatufunga Baka anapewa kadi nyekundu ile. So mbona kilichotokea? Kwa mimi naombea tuendelee kurudi nyuma hivyo, lakini Azam ni klabu nzuri. Tena kocha alomsajili namuogopa. Yule kocha wa Makombe. Ana CV kubwa, amefundisha mpaka national team.
Kongo.
Kwa bila Azam si wakosi heshima, ni timu kubwa, ni klabu nzuri. Mimi naomba waendelee kuwa hivyo. Sisi tuendelee kuwa juu ili wabaki kuwa katikati tu. Wakiwa wazuri sana watatusumbua kaka. Vipi Dede? Yanga Afrika.
Hatari.
Wataambia Azam, acha Azam warudi chini, tuna Simba katikati. Sisi tunataka tuwe juu tu. Wewe Dede.
Msimu ujao ligi ya mabingwa vipi?
Tena bora umeniuliza swali Dede. Naomba sana uongozi wangu wa Yanga Afrika. Kwenye msimu ujao tufanye vizuri jamani. Tunafeli wapi? Mfano kama juzi tumeshindwa kupata goli moja tu. Tunapata tu kidomo. Lakini hayo yote nitawaachia viongozi wangu. Watakaa chini, wataboresha timu, tutasonga mbele. Mimi na imani msimu huu unaokuja wa CAF. Mimi nakwambia Dede nifuate hapa. Hii jezi umeona hii? Hii jezi ya Yanga original nimepewa na mwanangu kabisa anaitwa Abubakar Komeni. Golikipa namba 2 wa Yanga. Hii jezi mimi nakuvulia kama Yanga mwakani isipofika nusu finali CAF. Hii jezi original soma
Lakini malengo yenu nyinyi ni kufika makundi, engineer amesema leo.
Yeye rais ni kama rais na heshimu maamuzi yake, lakini sisi kama mashabiki tunataka tufike nusu finali. Mimi nakwambia Dede, Nusu finali nakupa hii jezi original.
Inawezekana? Inawezekana?
Inawezekana.
Una squad ya kufika?
Kaka, simuona watu, unaona
Wydad hao, umeona wale watu walioenda kucheza vilabu bingwa dunia, unaona waliposajili Mamelodi, angalia hao wa Wydad.
Kaka, mimi nakwambiaje, simuona timu yangu ilivyo? Nakwambia naongeza Soa. Naongeza Soa tu pale peke yake. Afu uone sasa. Mimi naongeza Soa tu afu uone. Timu yangu inabaki ile ile afu utaona niambia mwenyewe baadaye. Mimi nakwambia nakupa hii jezi kanipa Bakari Komeni, nakupa mimi yote.
Mpanzu vipi muongeze?
Mpanzu mchezaji wa Simba hatuwezi kumuongeza. Bado ana mkataba na Simba. Unafikiri Simba wale walivyo wanaweza kumwachia Mpanzu? Mpanzu kasaini miaka miwili pale. Wanaweza kumwachia Mpanzu? Hawezi kumwachia Mpanzu.
Simkeka baku mtu anamwachia.
Hawezi kumwachia Mpanzu. Wewe niseme nakupa za ndani, hawezi kutuuzia Mpanzu. Hawezi.
Lakini kama ikatokea mnampata inakuwaje, unaiwekaje hiyo Yanga? Anaweza kupata namba?
Mimi kaka bana, mimi sina mambo hayo bana. Mimi kama Mpanzu anakuja Yanga aje tu.
Anaweza kupata namba?
Anacheza. Anaunguruma, mimi sikupinga.
Anaunguruma.
Anaunguruma. Anaunguruma. Mimi anaunguruma. Anapiga uani, anapiga ufunguni. Anaunguruma.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma ndugu yangu. Karibu sana sana. Saluti sana ndugu yangu.
Bwana Sinza Stai, bwana Hatari. Watu wanafanya mazungumzo hapo kama unavyoona bwana, wachezaji wengi wakicheza mpira. Paul Peter Kasunda